Hali imekuwa tete sana. Kwa hiyo tunafanyaje hapa ndugu?
Wewe mtoto wa kiume unatakiwa ukaze.
Sio mtoto wa kiume ndugu yangu. Tunaona hali yenyewe.
Anakushinda mtoto mdogo yule, mtoto mdogo tushompanga kila kitu. Mtoto akasema fresh.
Jana tumefanya kazi hatujaingiza chochote. Na leo tena ndo kama hivi unavyoona. Alafu hatujui siku tunakula nini. Tunafanyaje? Hiyo plani gani?
Sasa wewe si umekula mandazi mawili. Dogo wenyewe katoka deshi shule kaenda na jelo tu. Ushaona. Kwa hiyo huko wenyewe anasugua benchi ile ile.
Hapa inatakiwa tufanye mchakato tujue tunaishije leo, tunakulaje, jana hatujakula, hatujafanya chochote.
Kwa baba.
Mwana baba vipi sasa?
Konko.
Mama za shule anko.
Mbona umekuja na motorbike mkali ya nini? Umefukuzwa huko?
Ah, kijana ametoka shule huyo.
Eh?
Bwana, nimetoka shule, nimeandika, nimesahisha, nimechukua daftari, nimeondoka.
Hapo sasa wewe ndio mimi unanikosha. Yaani ukisikia unanikosha ndio umekaa kwenye roho hapa.
Taifa la kesho hilo.
Kwa hiyo hapo wewe shida nini?
Taifa la kesho hilo.
Nasikia njaa.
Ah, sasa wewe si mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anakaza. Nenda ndani kale movie huko. Mimi nafanya njomba huyu, tufanye mpango tulete msosi. Au sio?
Lakini fanya mpango bana apate chakula huyo kwa sababu ametoka shuleni.
Wewe sikiliza, sasa sikiliza mwanangu, alivyokuja mtoto huyu. Njoo imenijia plani kwenye ndonga hii.
Plani gani? Plani ipi?
Ishokuja mawazo.
Tatizo wewe plani zako sio, plani zako zero.
Tatizo lako unawaza kila siku na feli. Leo na mchongo wa kweli. Wewe kama unabisha.
Ndio.
Ngoja funga ofisi.
Huku sasa hivi wamepimprove mwanangu, kwa sababu bana nakumbuka kama wiki mbili za nyuma ulikuwa ukija ukifuata chakula hapa, paka wewe mwenyewe unaona noma.
Oh, sister.
Oh!
Mambo ni aje?
Oya vipi mdada?
Oh, mambo.
Kama kawaida.
Mambo huku kuna fuka fuka au njo kalala mdudu hapo?
Fanya fanya basi hapo sister.
Huku mambo yapo kama kawaida, karibuni jamani.
Basi njo huku, njo huku.
Sana.
Oya vipi wapo?
Vipi hapo vipi?
Shilia. Shega.
Vipi ndugu yangu hapo?
Baridi.
Naona
Oya dada njoo basi. Mbona una feli feli?
Nakuja, nakuja. Jamani nakuja.
Unakwama kwama sidi mbovu nini?
fanya.
Vipi hapo?
Safi, karibuni.
Kama njoo huku bana nikupange mambo na wewe mbona?
Na mmeshaanza na nyie.
Ukiona hivyo jua watu wana njaa sister.
Ehe.
Mchongo uko hivi. Umeona mimi na mchizi huyu.
Wewe chukua mpira wako nenda nao.
Tuko nyuma hapo mafundi tuna site hapo. Kuna jumba moja hapa nyuma hapa, jumba la vioo.
Tunataka paka rangi hapo, tunapaka rangi hapo. Sisi tena tunaleta.
Nyie mafundi tabia yenu mkishakula hapa kuonekana hamuonekani, langu mnaniletea saa ngapi?
Yaani nshua kaenda kudraw hela hapo, kushotoa hapo, akimaliza anakuja pale anatugea vyetu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndio tunakuja kuvimba na wewe
Yaani mshua ameenda mjini sister, akirudi hapa tunakuletea hela yako.
Ah, sio mshua. Huyu mjanja, nyie wajua nyie wajanja wajanja. Alafu na wewe langu makono unaletea saa ngapi langu?
Hamna. Yaani wewe usiwaze.
Hela yangu ikifika saa kabla ya saa 1 nataka hela yangu.
Hela wewe unapata wala usiwaze.
Alafu wewe chinga.
Yaani nda bosi akija tu mpango nzima, wewe tuweke sahani tatu hizo.
Wapi mmesema mpo?
Hapo chini nyumba moja.
Kabla ya saa 1 langu toka imeshafika.
Hapo tunapaka rangi hapo. Hela yako tunaleta.
Kwenye nyumba ya ghorofa hapo.
Kabla ya saa 1 nataka hela yangu.
Hela yako tunaleta sister, wewe tupe chakula tule, hela yako tunaleta.
Ehe, ndio umesema saa ni ngapi? Kwanza mko sehemu gani?
Hapa nyuma hapa si kuna nyumba hii ghorofa hapa ina vioo vioo hapa.
Wapi hapo? Hapo nyuma kwa chuma.
Tutapaka rangi hapo.
Ulipo kataja hapo. Njoo
Tutapaka rangi hapo.
Kwa fundi wenu mkuu ndo nani nikiwakosa?
hapo hapo kwa nyumba. Yaani wewe pale ukifika wewe uliza Ndelemani.
Nani?
Ndelemani njoo watu wote mtaa nzima wanajua.
Na huyu?
Huyu hapa si Swedi. Mwanangu huyu.
Ikifika saa 12 nataka hela yangu. Sasa tunaanza
Haina
Usijali
kusumbuana.
yaani sister sio saa 12.
sister, hamna shida.
Yaani shua anarudi.
Oh, saa 12 ikifika nataka hela yangu.
Nshua anarudi wewe usiwaze zima fegi lete msosi.
Haya, niwekee nini?
Lete mchele wewe si ule nani kwani wewe bukujelo huni.
Ah, nataka kuanzia 2000.
Sasa sisi tutasikiliza.
Ah.
Sisi hapa unapokatuona tuko watatu.
Ehe.
Umeona mmoja tushomwacha site.
Sawa, nawapunguzia na hapo kwa bukujelo bukujelo, lakini nataka hela yangu. Kabla ya saa 1 nataka hela yangu.
Wewe hata kama nyama sio shida, shida watu msosi tushibe.
Hey. Ndio nishasema ikifika saa 1 nataka hela yangu.
Pima pima vizuri, tuna njaa
Weka wali.
Eh.
sister, tuna njaa. Haraka haraka jaza jaza.
Nyingine hiyo nitengee pembeni. Nataka nipeleke huko kwa jamaa.
Ah, haina
Oya msela. Tushokula umeshiba?
Mimi niko fresh ndugu yangu.
Basi kama vipi achia sisi. Tushomaliza.
Sasa kabla hujaondoka nikulipe hela yako.
Yaani wewe ushomaliza unaganda ganda nini?
Wewe ndugu yangu bana, siwazi change yako utaipata hata baadaye.
Dada changamka.
Fanya fanya haraka sister,
Hii hapa.
Yaani
tuna njaa kinoma.
Lakini sister, samahani kidogo. Umepika chakula kizuri leo, tumekusifia sana ndugu yangu.
Karibuni jamani, karibuni sana, karibuni.
Pia inaonyesha una roho nzuri. Mungu akubariki, akubariki uendelee kuwa na roho yako hivyo hivyo.
dada umezidi maelezo. Oya njomba.
Ngoja kwanza, nao ni wateja wangu jamani.
Chakula chako kitamu.
Yaani mjomba unashukuru sana sisi dada weka msosi.
Umemaliza kula
Ndio maana nataka nikwambie kitu hichi kimoja.
tuna njaa.
Hawa ni mafundi kweli.
Hao sio wako hapo, si wako hapo nyuma kwa chuma hawa.
Ah, mafundi kweli hao.
Mafundi. Yaani usiseme mafundi, sema
Haya dada bana.
Haya jamani.
professional.
Haya sawa bana.
Haya mafundi wangu wapya.
Pilipili, pilipili, umeweka pilipili au unataka pilipili?
Nje basi kutoa machozi bwana wewe.
Ah, basi weka huko basi.
Ndio maana unaambiwa mchele mzee marage, nyama mpe bia. Ushanisoma?
Da?
No.
Kunywa umo na mimi nanyoa umo.
Hawa bora nimeona. Bora nimekuona.
Yes.
Hivi unamkumbuka yule mafundi langu alikuja siku ile ofisini kwangu kula?
Wale sio mafundi rangi, wale mafundi viatu wanapatikana hapo mashushaini.
Mashushaini.
Toka ile siku mpaka leo sijawatia machoni wala pesa yangu hawajanipa. Sasa wewe unaweza kunipeleka nani walipo?
Bila shaka wako hapa tunakufikisha.
Wewe ulikuwa unajua mafundi rangi?
Ni mafundi rangi wale ndio.
Shushaini wa mafundi.
Kwa kumbe ni matapeli.
Matapeli wanapatikana hapo.
Twendeni, twendeni na kwa twendeni.
Wao ndio wanaliwa wajibu.
Yaani wenyewe mtoto kila nikiweka picha, mtoto kalai kakome.
Ah, wewe unadanganyika wewe.
Chinga ntamu nikamwambia wewe asali yenyewe anasubiri hapa.
Wewe ni mtoto lako unapeleka sifa wewe.
Mtoto wako. Sio sifa, unajua nini watoto siku hizi.
Makonde si ya shamba. Makonde.
Shamba.
Yaani Makonde akitoa salamu tu tayari anajua ni
Ngoja nisikia konde juzi kasema kuna makonde shamba. Hakuna makonde shamba. Ushopeli bro.
Jamani, huyu hapa. Fanya kazi yako mdogo wangu. Nataka kaka hela yangu. Ndio huyo.
Fanya vipi masela, masela, masela. Oya, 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 fanya vipi?
Nataka hela yangu.
Kama leta oya.
Nataka hela yangu.
Tulia tulia.
Ndio huyo huyo.
Shida nini? Oya, tulia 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 tulia.
Ah, wewe chuma na maneno mengi wewe.
Sister, wewe unaamua kuchukua sheria mkononi, si ndio?
Wewe. Wewe unajua hela nimepata wapi? Unajua mtaji nimetoa wapi ule?
Sasa mimi unajuaje kama alikuwa na njaa akashindwa kujitetea?
Sasa angeongea tu ukweli. Nachotaka nataka hela yangu.
Wewe unaona kuchukua simu.
Inaonekana ashazoea blaza, inaonekana ashazoea, inaonekana ndo mambo yao.
Wewe mdogo wangu, fanya
Inaonekana anakula kula vitu vya watu kila siku blaza.
Oya, Oya, simu yangu sio nao.
Shida nini sasa? Mlipe sister hela yake ishe blaza.
Shilingi ngapi anadaiwa?
Adai 4500, adai 4500.
Shilingi ngapi anadaiwa? Leta hiyo simu nalipa. Leta hiyo simu.
Tugie kwanza blaza, samahani, kwanza tugie hela kwanza, tugie hela kwanza blaza, samahani.
Leta, nakupa hela, leta simu. Wewe sitaki dharau, sitaki dharau.
Hela hamna blaza, tugie hela kwanza.
Leta simu. Leta simu nakutoa.
Sasa wewe
Oya, sikiliza, sikiliza wewe bi mkubwa. Oya.
Mimi nataka hela yangu.
Hela yako utaletea ofisini kwako, tembeeni.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Oya, tembea.
Sitaki.
Hela utaletea ofisini, tembea. Hapo ndio amekula chakula. Chakula amekula hapa.
Sasa atatuletea blaza hapa nani?
Sikilizeni.
Atatuletea washazoea, inaonekana watakimbia.
Leta usera. Leta usera wa kishamba.
Yaani ndio
Nakwambia hivi, nakwambia hivi.
Wewe, nataka hela yangu ya chakula, nataka hela yangu ya chakula.
Chakula.
Nataka hela yangu, nataka hela yangu.
Hiyo hela yako ya chakula bado na simu.
Mimi naona unafanya kazi gani hapa? Nataka hela yangu.